Kwanza ni mvivu, si ndio? Navyosema mvivu, ana working spirit. Kuna kitu ambacho wanasema unaweza ukawa unacheza mpira lakini umwagi jasho. Unajua maana kumwaga jasho?
Kwa maana hujitumi.
Kumwaga jasho ni kufanya zaidi ya wewe unaweza kufanya. Sasa Neo Maema hawezi kufanya zaidi ya vile ambavyo anaweza kufanya. Mbadala wa Neo Maema kwenye kufanya zaidi ya vile anaweza kufanya, kuna mchezaji anaitwa Abraham Morris, Morris Abraham. Yule anafanya zaidi ya vile ambavyo anatakiwa kufanya. Atakusaidia kukaba, atasaidia kupresi, ana uhakika wa kukupa pasi iliyo sahihi. Anajua mikimbio ya wachezaji. Neo Maema timu inaposhambuliwa hakusaidii. Tumeelewa? Na huyo ndo ulimwambia acheze namba 8. Hakusaidii. Morris Abraham anakusaidia, unamweka nani? Na uko katika mchezo wa ugenini. Watu watazunguka, pengine watu wanaenda hisia zao bila kuangalia mpira wenyewe. Pengine mtu katoka huko akuwepo kuangalia mpira, anaweza akatoa maoni yake. Lakini madhaifu makubwa ya Simba alianzia kwenye kiungo namba 8, kwa sababu chini alimweka kiungo mmoja. Unapokuwa namba 8 lazima ushuke chini kusaidia timu inaposhambuliwa, lakini itabidi uwe na working spirit ya kutengeneza timu inaposhambuliwa, unakuwa unatengeneza double pivot unapokuwa unashambuliwa. Yaani unabadilika kwa kiungo mkabaji, kwa sababu uko wapi? Uko ugenini, si ndio? Itabidi ushuke kusaidia timu inaposhambuliwa. Timu inaposhambulia ndio unazidi kusaidia kwenda mbele. Alafu mtu huyo huyo anapoenda kushambulia anachelewa kufika kwenye maeneo, kiungo huyo. Sio, unanielewa? Alafu unaposhambulia unachelewa kufika. Yaani unaweza ukaongea ni kama mtu unaweza kusema unamuonea Neo Maema, lakini ilikuwa ni mzigo. Alafu uko na Neo Maema umo ndani una Mpanzu ambaye kushuka chini kwenda kukaba pia ni mzito. Alafu una Ahoua Charles Ahoua naye yuko mle ndani. Sio wakabaji wale, sio watu ambao wanaweza kashuka kwenda kusaidia. Kwa hiyo timu ya Simba mpaka inafungwa goli la kwanza kwanza, utaangalia kuna msamba katikati, kuna watu walikuwa wameitenga juu, kuna wengine wako chini, yani inayoshambulia ya Simba. Yani kuna kijiji cha Simba kilikuwa kiko juu, kijiji kingine kiko chini.